Zako, ninaomba unitendee, ninaomba unifanikishe, ninaomba uniinue. Amesema leteni hoja zenu zenye nguvu. Ukimkumbusha ukasema naye katika vile ambavyo amekuahidi, Mungu lazima akutendee. Maandiko anasema hivi, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya. Maandiko anasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuna namna tunaombaga hatupati, kwa sababu tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Na ndio maana ukitaka Mungu akutendee kwa haraka baraka unayohitaji, angalia ni wapi pameandikwa, ni wapi Mungu amesema, alafu mkumbushe kupitia hapo, uone kama atakutendea. Tatizo ni kwamba sisi tunasogea mbele za Mungu na kuambia Bwana, naomba unipe gari ili wenzangu watembee kwa miguu atanikoma. Unaelewa vizuri eh? Mungu naomba unibariki, unipe nyumba, maana nimechoka nyumba za kupanga, nataka nami nipangishe watu, niwakomeshe wapangaji wangu. Mungu hakubariki ili uwatese wengine, bali Mungu anakubariki ili hiyo baraka ikafanyike baraka kwa watu wengine. Huwaga tunafeli sehemu moja, tunamwomba Mungu atubariki ili tuwakomeshe wengine, na Mungu akupi ng'o. Unaelewa? Lakini kama ukimwomba Mungu akubariki ili baraka yako ikafanyike baraka kwa ajili ya watu wengine, Mungu atakutendea kwa haraka sana. Wakati ambapo unamwomba Mungu, hakikisha unamwomba Mungu sawa sawa na ahadi zake, ya kwamba Bwana umesema utaniinua, ya kwamba Bwana umesema nikuite nao utaniitikia, utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Mungu kwa sababu amesema umuite, ukamwambia Bwana umesema nikuite, ninakuita Bwana, naomba uniitikie, univushe katika shida yangu, unitoe katika mateso yangu, univushe Bwana, uniinue. Mungu ni mwaminifu, lazima atakuonekania. Yakobo ile sura ya 5 nianzie pale mstari wa 16 mpaka hapo 18. Maandiko yanasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana pate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Sasa twende pointi moja moja. Maandiko yanasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kumbe unatakiwa kabla pia kumwomba Mungu, unatakiwa pia uweze kuungama dhambi zako, kwa sababu ili Mungu akutendee, Mungu ni mtakatifu.